Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa katika mada kwa kina, utawasikia wakimbizi wa Burundi wanaokabiliwa na adha ya maji nchini DRC na nini UNHCR inafanya kuwasaidia. Na katika mashinani leo tutaelekea nchini Uganda kuangazia hatua za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau wake katika kupambana na unyanyasaji wa kijinsia. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 28 mwezi Machi mwaka 2022 na kukaribisha tuwe sote, na leo katika mada kwa kina tutaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kumulika changamoto za maji kwenye makambi ya wakimbizi. Kulikoni? Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Grace Kaneiya.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekaribisha kuitishwa kwa mashauriano yasiyo rasmi mjini Geneva, Uswisi kuanzia tarehe 6 hadi 8 mwezi ujao wa Aprili, ambayo yanalenga kuandaa azimio la kisiasa kwa ajili ya kulinda raia dhidi ya madhara yatokanayo na matumizi ya vilipuzi katika maeneo ya makazi ya raia. Taarifa iliyotolewa leo jijini New York, Marekani na msemaji wa Umoja wa Mataifa imesema tangu mwaka 2009 katibu mkuu amekuwa akisisitiza mara kwa mara juu ya madhara makubwa ya matumizi ya vilipuzi katika maeneo yenye raia, na mara kwa mara ametoa wito kwa pande husika kwenye mzozo kuepuka matumizi ya silaha za aina hiyo ili kuzuia madhara kwa raia na miundombinu ya kiraia. Guterres amesema wakati vilipuzi vinatumiwa katika maeneo yenye watu wengi, asilimia 90 ya waathirika ni raia na kusababisha kiwewe cha kudumu kwa mamilioni ya wasichana, wavulana, wanawake na wanaume. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau limeandaa kongamano litakalofanyika Jumatano wiki hii kwa ajili ya kujadili mustakabali kwa watoto wa Syria na kutafuta suluhu kwa ajili ya mahitaji, matamanio na wasiwasi kwa ajili ya watoto wa Syria na vijana. Kongamano hilo linafanyika ikiwa ni miaka 11 tangu kuanza kwa mzozo wa Syria na hali ya watoto inasalia kuwa mbaya bila uwepo wa suluhu la kisiasa kwa mzozo na mahitaji ya watoto na vijana yanayoongezeka, huku wakiwa waathirika wakubwa wa mzozo kwani wanateseka wa kwanza na kwa kiasi kikubwa. Ndani ya Syria watoto milioni 6 wanahitaji msaada na kwa waliokimbia nchi jirani, watoto milioni 2.7 wanaishi ukimbizini. UNICEF inasema kuendelea kwa mapigano na vita pamoja na umaskini, ukosefu wa ajira, janga la COVID-19 na mabadiliko ya kisiasa kikanda na kimataifa na majanga vimekuwa na madhara kwa watoto, hali ambayo inaathiri vibaya mustakabali wa mamilioni ya watoto nchini Syria na nchi jirani. Na kuendelea kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na utamaduni wa ukwepaji wa sheria unaoenea katika maeneo ya Libya kuna kuhamisha kipindi cha mpito kuelekea amani, demokrasia na utawala wa sheria nchini humo, limesema kundi la wataalamu wa haki za binadamu kuhusu Libya. Katika ripoti yao ya pili iliyochapishwa leo, tume huru ya kutafuta ukweli kuhusu Libya inataja ukiukwaji mkubwa unaoathiri mchakato wa kipindi cha mpito kuelekea demokrasia na uadilifu wa mchakato wa uchaguzi kama vile vitisho na unyanyasaji wa wanaharakati, mashambulizi dhidi ya mahakama na ukiukwaji mkubwa unaoathiri makundi yaliyo hatarini ikiwa ni pamoja na wahamiaji, wanawake, wanaharakati wa amani na wafungwa. Kundi hilo la watu watatu linahitimisha ripoti kwa kusema kuwa kuna sababu za kuridhisha za kuamini kuwa haki za binadamu za kimataifa na sheria za kibinadamu zinakiukwa katika vituo kadhaa vya siri nchini Libya. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Grace Kaneiya. Na hapo baadaye katika mashinani tutaenda nchini Uganda kuangazia hatua za shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau wake katika kupambana na unyanyasaji wa kijinsia. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda.
Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, tunakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kwenye kambi ya wakimbizi ya Lusenda iliyopo tarafa ya Fizi katika jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa nchi hiyo. Asilimia kubwa ya wakimbizi katika kambi hii wanatoka Burundi, na kama usemavyo Umoja wa Mataifa, maji ni uhai, lakini wakimbizi hawa wanakabiliwa na changamoto kubwa ya rasilimali hiyo muhimu kwa maisha na afya zao. Je, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linazifahamu changamoto hizo na linafanya nini kuzishughulikia? Kwa wakimbizi wenyewe, upi wito wao kwa UNHCR? Basi ungana na mwandishi wetu wa DRC Byobe Malenga aliyefunga safari hadi kambini Lusenda kushuhudia hali halisi.
Uhaba wa maji ni changamoto katika maeneo haya ya Lusenda kwenye kambi za wakimbizi kutoka Burundi. Wakimbizi wanasema kuwa mgao wa maji na kiwango cha maji wanachohudumiwa hakitoshi ukilinganisha na mahitaji. Bima Niraki Zabora almaarufu Mama Mlezi amekuwa mkimbizi hapa kwa miaka kadhaa na kero yake ni ukosefu wa maji, akiomba shirika husika kuboresha tatizo la maji kambini hapa.
Kwa kweli tuna shida ya maji. Kuna wakati tunapataga maji mara tatu kuwiki. Tunapata maji asubuhi mpaka saa 3 maji yanafungwa. Baadaye yanafunguliwa tena saa 10 mpaka saa 12 yanafungwa tena. Lakini kuna muda kipata maji huwa anakuja ni machafu, hatuyapati kila wakati. Na akisema wanafunga ni baada ya wiki nzima. Tunaweza kuomba zaidi watusaidie ajili ya maji, watuongezee maji, tupate maji kila siku, tusikose maji.
Licha ya shirika la UNHCR kuweka tenki za maji katika kambi hii ya Lusenda, bado kunaonekana kuwa na changamoto ya maji. Bwana Iranzi Olivier, kiongozi wa kitengo cha kupokea malalamiko ya wakimbizi kambini hapa, anasema kuwa uhaba wa maji unasababisha wanawake kutembea mwendo mrefu kutafuta maji, huku baadhi yao wakijikuta mikononi mwa wahalifu wanaowabaka.
Tatizo la maji ambalo linatukuta sana hapa ni kwamba kuna mgao ambao ni mdogo sana. Pale ambapo mkimbizi anaishi katika maji machache tu, tunaweza kuzungumza vile maji yana mgao ambao unapelekea hata wakimbizi kujikuta katika matatizo mbalimbali ikiwemo na ugonjwa mbalimbali ambao unaweza kuonekana muda wote. Na wakati huu, wakati wa mvua, ni wakati ambapo unajikuta milingoti ambayo inaleta maji kutoka huko vilimani zote zimeweza kungoleka, na wakati wakimbizi watumia maji haya unajikuta madawa wakaendelea kuonekana kwamba si kama kawaida, aidha ni dawa ambazo zinaonekana kuwa ni kidogo. Ukitizama namna gani wameweza kutia mabomba katika kambi ya wakimbizi, ni kwamba kuna vijiji ambavyo utajikuta havina mabomba na vingine utakuta ni vijiji vikubwa vikubwa ambavyo vinakutania kwenye bomba moja, ambapo inapelekea hadi wakimbizi ambao wanaishi katika ile maeneo wanapambana hali ya ukosefu wa maji. Wanawake wakati ya ukosefu wa maji, wao ndo wanaonekana kwamba wao ni wahanga, kwani kutoka hapa na kuelekea kwenye ziwa Tanganyika, aidha kuchota kwenye maeneo ya mto wa Lusenda, wale wakina mama ndo wanaangamia sana. Na wakati ambao wanajikuta hii eneo ambayo tunaishi kama vile wakimbizi ni eneo ambayo inaendelea kugubikwa na hali mbaya ya ubakaji ambao unatokeza mara kwa mara katika maeneo haya.
Bi Munezero Sandra yeye anahofia magonjwa kutokana na maji kutokuwa na dawa ya kuua wadudu. Anaomba viongozi kushughulikia swala hilo.
Maji ipo siku ambazo wanavyoachiliaga huko utakuta yana dawa. Ile dawa anatuambiaga maji bila dawa usikunywe. Sasa wakiachilia utafanyaje? Hatuna hela za kwenda kununua vidonge eti tufanye tununue. Na sisi tunakunywa kunywa hivyo mikobe tunakunywa, hatujui huko kwamba wewe mtokea kama wanafaa kitu gani tunakunywa. Mara yakikuja hapa Lusenda kule Lulinda watayapata, kule watayapata mabomba yenyewe. Depuis tufike hapa hawajawahi tena kufanya nini, walimite tena eti wate zingine mabomba. Mabomba zamani zamani bishagaisha, ukienda vibaya unajikwala unaumia kabisa. Mara bomba ikitoka watu fanya nini, eti hao ni wakimbiza chote wasaidie basi tuwaletee kingine kabomba kampya warekebishe pale. Hayo mawazo hawana kabisa, yani tushakwasa wenyeji na wakati sisi tu ni wakimbizi. Wakuwa na ndio na kontrole mabomba kwenye kusharibika wanatia ya mpya, hiyo ndo Chenye nitaweza nikaomba kabisa, na ndio ushauri wangu. Na dawa kabisa, wanatumia madawa kama hivyo hatavyo, wasikuwa wanatuletea maji ya uchafu.
Upande wa shirika la UNHCR, Bi Rachel Criswell, afisa wa mawasiliano wa shirika hilo nchini DRC mjini Kinshasa, anafahamu baadhi ya matatizo ya maji katika kambi za wakimbizi, akisema kuwa UNHCR inadumisha dhamira yake ya kukaa na kuendelea na usaidizi katika kambi za wakimbizi.
Une grande raison pour laquelle il n'y a pas assez d'eau est parce que la communauté d'accueil a été coupée de sa source d'eau par la situation d'insécurité.
Sababu kubwa kwa nini hakuna maji ni kwa sababu jumuiya ya wenyeji imekatwa kutoka kwenye vyanzo vyake vya maji kutoka maeneo yasiyo salama.
Ensuite, ces fontaines, c'est pour les deux communautés et il n'y a pas assez de capacité en ce moment pour soutenir tout le monde.
Kwa kuongezea, chemichemi hizi ni za jamii zote mbili na hakuna nafasi kubwa ya kusaidia kila mtu.
On se souvient que l'eau est un bien indispensable pour la survie des populations civiles dans le droit international humanitaire et que c'est essentiel pour la communauté d'accueil de trouver sa source d'eau.
Tunakumbuka kwamba maji ni muhimu sana kwa maisha ya raia katika sheria za kimataifa za kibinadamu na kwamba ni muhimu kwamba jumuiya inayowakaribisha na wakimbizi watafute vyanzo vya maji. Hata hivyo, UNHCR inadumisha dhamira yake ya kukaa na kupeleka maji na usaidizi mwingine katika kambi za Lusenda na Mulongwe, lakini hatuwezi kukidhi mahitaji yote.
L'HCR maintient son engagement de rester et de livrer à Mulongwe et Lusenda, mais nous ne pouvons pas répondre à tous les besoins.
Juu ya makubaliano ya malengo ya maendeleo endelevu, tunataka kweli kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa nyuma, pamoja na kuungwa mkono kutoka serikali ya DRC na watendaji wa maendeleo katika hatua za mahitaji muhimu tarafani Fizi.
Si en accord avec les objectifs de développement durable, on veut vraiment assurer de ne laisser personne de côté, plus de soutien de la gouvernement et des acteurs de développement est essentiel à Fizi.
Kambi hii ya Lusenda inapatikana kwenye ufukwe wa Ziwa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika kijiji cha Lusenda. Inahifadhi takriban zaidi ya wakimbizi 30,000 na wengi wao wakiwa kutoka nchi jirani ya Burundi, ambapo walikimbia machafuko ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Hata hivyo, walio wengi sasa hivi wameanza kujisajili na kurejea kwa hiari yao. Kutoka Lusenda, mimi ni Byobe Malenga, UN News.
Poleni sana wakimbizi wa Lusenda kwa changamoto hizo ambazo bila shaka UNHCR itaendelea kufanya kazi iwezavyo kuzitatua, na shukrani Byobe Malenga kwa makala hii. Na sasa tuelekee mashinani nchini Uganda ambako ili kupambana na mapungufu katika kushughulikia matukio ya unyanyasaji wa kijinsia, UNICEF kwa kushirikiana na wadau wamefanya mafunzo kwa sekta mbalimbali ambazo zinapaswa kushirikiana wakati zinapomhudumia mwathirika wa unyanyasaji wa kijinsia, kuanzia maafisa wa wilaya, sekta ya matibabu, wapelelezi wa polisi na maafisa wa mahakama katika eneo la Karamoja wakaletwa pamoja. Na Ezra Akampurira ni afisa upelelezi katika kituo cha polisi cha wilaya ya Amudat kaskazini mwa Uganda.
It must be collective responsibility, right from police, how you handle the cases, how you receive the victim, how you prepare the victim, how you forward the victim to the surgeon or to the medical doctors or medical practitioners for their part to be played.
Linapaswa kuwa jukumu la pamoja, kuanzia kwa polisi, namna unavyoshughulikia kesi, namna unavyompeleka mwathirika kwa daktari kwa ajili ya wao pia kushughulikia eneo lao, na namna waathirika wanavyopewa ushauri, watu wote wanaohusika katika kushughulikia kesi hizo.
All other people that really take a stake in handling these cases.
Kwa hivyo ninafikiri mafunzo haya yatatusukuma kiasi fulani.
So I think really it will push us to some level, and we shall be good ambassadors when we go back to the community.
Siku moja tutakuwa mabalozi tunaporudi katika jamii.
Asante sana UNICEF na wadau, na kama anavyosema afisa polisi Ezra Akampurira, bila shaka wanufaika wengine wa mafunzo haya wanaenda kuyatekeleza kwa pamoja katika jamii. Basi kufikia hapo nami sina la ziada, tukutane tena kesho hapa hapa. Lakini kwa sasa unaweza ukatembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.